Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al bararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu wa ikhtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Musa Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh Abbasi Ramadhani Abbas, Imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Al-Ustadh Nuhu Mruma, Mheshimiwa Sheikh Musa bin Hamid bin Juma bin Hamid Al-Buhri, Katibu wa Mufti Makao Makuu, Mheshimiwa Sheikh Abdallah, msaidizi mkuu wa msikiti huu wa Mtoro katika upande wa mashekhe na maimamu, Mheshimiwa wazee wangu wote mliofika, Mheshimiwa Sheikh Athman, Sheikh Muhammad Nasr, msomaji wetu wa Qur'ani, viongozi wote wa baraza mlioko, mashekhe wa aina mbalimbali mliofika, Waislamu wote kwa ujumla, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ya ufunguzi wa Bisati la Mtoro. Bisati la Mtoro lenye tafsiri ya kuhudhuria kwa mashekhe katika msikiti huu na kuweza kutoa mada mbalimbali zilizopangwa kwa kiasi cha mwezi mzima huu wa Ramadhani. Lakini kwanza niwapongeze na kuwashukuru waandazi wa Bisati la Mtoro.
Allahu akbar. Sallu ala nabi.
Hili ndio jambo kubwa. Sheikh Abbas Ramadhani,
Asante Sheikh.
Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh Abdallah, Sheikh Athmani naibu, na wazee waliohusika na jopo lote kwa ujumla liliohusika katika kuandaa Bisati la Mtoro. Mwenyezi Mungu awahifadhi na awape taufiki ya kufanya mambo kama haya yenye maslaha na Waislamu Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia niwashukuru wahisani wetu, matajiri wetu, wafadhili wetu, wapenda kheri wetu waliojitolea mali zao na nguvu zao na uwezo wao, wakaacha kila jambo wakaamua kusimamia jambo hili la Bisati la Mtoro liweze kusimama ili Waislamu waweze kupata manufaa. Mwenyezi Mungu awafungulie.
Amin.
Mwenyezi Mungu aondoshee kila jambo la dhiki na shida, na aondoshee makero yao, na awafurahishe duniani na akhera. Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru wazee na Waislamu wa msikiti wa Mtoro na watu wote walioshiriki katika kufanikisha swala hili. Niwashukuru sana na niwapongeze sana, kwa sababu kama mufti ndio msimamizi wa mambo ya Kiislamu katika nchi. Wanapotokea watu wakaamua kufanya kazi zako, maana yake wamekusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Itakuwa ni ubakhili wa fadhila itakapokuwa hatuwezi kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi yao nzuri hii walioifanya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Lakini pia niwashukuru ZBC, chombo ambacho kinafanya kazi ya kurusha mada zitakazosomwa hapa, zitakazofundishwa hapa, na zitakazotolewa na mashekhe mbalimbali ambao wamepewa mada hizo kuziwasilisha kwa Waislamu ili Waislamu wapate manufaa na wanufaike katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa darsa, mwezi wa watu kukusanya thawabu, mwezi wa watu kufutiwa madhambi yao. Mwenyezi Mungu na wao awajaze kheri. Bal na kila ambaye amejaribu kunyosha mkono wake kuhakikisha kwamba swala hili linasimama. Lakini niwashukuru vile vile Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kushirikiana na viongozi wa msikiti wa Mtoro kuhakikisha kwamba swala hili linakwenda vizuri. Lakini nisiwasahau kuwashukuru vile vile viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA makao makuu, katibu na jopo lake ambao walikuwa na wao mstari wa mbele kuhakikisha kwamba jambo hili halikwami, linakwenda mbele.
Allah.
Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah. Na niwashukuru wasikilizaji ambao wamejitayarisha kuja kusikiliza darsa mbalimbali zitakazotolewa katika msikiti huu. Mwenyezi Mungu atupe taufik, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuhudhuria kwa ajili ya kusikia mada mbalimbali ambazo ni masomo mbalimbali tutakayoyapata. Kama alivyosema mtangulizi kwamba huu ni ufunguzi, hauna mada maalum. Sikupangiwa mada hapa, sina mada maalum. Mada yangu ni kule kufungua, ndio mada yenyewe. Lakini niwashukuru kwa upande mwingine viongozi hawa, Sheikh Abbas Ramadhani na wenzake, kwa kunishirikisha na kunionesha walioyapanga na kunipa nafasi ya kuyasahihisha ili Waislamu waletewe kitu sahihi katika msikiti huu wa Mtoro na hatimaye wawe wamefaidika. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Katika kipindi chote hiki cha mwezi huu katika BusatiLaMtoro kutakuwa na mada mbalimbali, na hizo mada si vizuri Muislamu kuwa umezikosa, kwa sababu zina fadhila kubwa na zina faida kubwa sana. Kuna mada zilizopangwa na nimezipitia. Kuna mada itakayozungumza fadhila za Qur'ani, na Qur'ani jambo kubwa, ni muhimu kujua fadhila za Qur'ani. Hii ni mada mojawapo itakayotolewa hapa, ambalo mada hii itatolewa na jopo la majaji wanaosimamia mashindano ya Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani na katika miezi mingine kwa mwaka mzima. Hawa majaji ndio watakaosimamia kipindi hicho na ndio watakaosimamia mada hiyo ya fadhila za Qur'ani. Kwa hiyo Waislamu tusikose kufika, na hii mada kwa mujibu wa utaratibu itakuwa kesho.
Naam Sheikh.
Na kwa nini imeanza? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Kwa hiyo ni bora kwanza watu waeleze fadhila za Qur'ani ili waweze kufanya kazi, kuifanyia kazi Qur'ani. Lakini kuna mada nyingine moto moto kama mada ya wasia katika Uislamu, yani umuhimu wake na athari za kupuuzwa wasia. Hili ni jambo kubwa sana ambalo linasumbua sana katika jamii yetu. Wasia ni jambo kubwa sana, na hatutaki kugusa chochote kwa sababu kuna mtu tumempanga atazungumza mada hii, Sheikh Samir bin Sadiq ambaye ni mudiri wa Shams al-Maarif kule Tanga, yeye ataihudhurisha mada hii. Lakini pia kuna afya na saumu, namna inavyojenga afya, yani saumu namna inavyojenga afya. Hii ni mada muhimu. Watu wanafikiria watu wanafunga tu, yani Mungu ametuambia tufunge tu, alafu kule kufunga kwa hakuna faida. Kuna faida nyingi. Mwanzo ni kujengwa afya katika mwili kutokana na ibada ya saumu. Hii italetwa na Sheikh Yusuf Kidago. Lakini kuna athari za kusengenya katika kuharibu saumu.
Kusengenya katika kuharibu saumu, nadhani ataunganisha na mambo mengine. Nadhani ataanza na kusengenya, lakini ataunganisha na vitu vingine. Sheikh Hashim Lusaganya yeye ataenda na mada hii. Hayo ni mambo muhimu sana, kwa sababu kuna mambo ambayo ukiyafanya hii saumu yako inaharibika. Inaharibika. Atakuja kuzungumza mwenyewe katika ile khamsu yufattirna sahib, mambo matano yanamfunguza aliyefunga. Haina maana atakuwa amefungua na ana dhambi ya kutokufunga kwa sababu saumu yake imeharibika kwa sababu ya mambo hayo. Maana yake thawabu za kufunga atakuwa hana. Sasa hayo mtayapata kwa kumsikiliza Sheikh Lusaganya. Kwa kuna mada nyingi na kuna masuala mbalimbali yanayohusiana na somo. Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali ataleta mada hiyo. Kuna mwanadamu kati ya ukuaji wake wa kimwili na kiroho, mada nzuri. Hata wewe mwenyewe utaona tumepatia katika hizi mada. Sheikh Isa Athmani, imamu mkuu wa Masjid Maamur na mjumbe wa Baraza la Ulama, muandikeni hapa na mjumbe wa Baraza la Ulama, msimpunguzie cheo. Lakini kuna ndoa na athari zake, ndoa na athari zake, na hayo ndio matata makubwa yanayopatikana katika mabaraza yetu, na mashekhe wanapata shida kwa tatizo la ndoa na athari za ndoa. Tutaleta na kijana wetu Sheikh Athman Zuberi, imamu mkuu wa Masjid Shafi kule Ilala, lakini pia ni katibu wa vijana BAKWATA Taifa. Lakini kuna talaka na eda. Talaka na eda ni jambo muhimu sana, italetwa Sheikh Muharram Ziwanda. Kuna mirathi, almirath. Mirathi ni kitu kikubwa sana na ambacho kinasumbua Muislamu leo. Hawezi kuitia nguvu mirathi yake ya Kiislamu, yuko tayari kwenda katika mirathi isiyokuwa ya Kiislamu, na anaona ni haki kugawiwa mirathi isiyokuwa ya Kiislamu, anaacha utaratibu wa mirathi yake ya Kiislamu, alafu bado anasema naswali sana mimi khamsu salawati shekhe, wallahi billahi mimi khamsu salawati, lakini mbona katika mirathi huko? Maana unapokuwa khamsu salawati ni kwa maana ya utekelezaji wa moja ya mambo ya dini ya Uislamu, na katika jumla ya hayo ni mirathi, kujua kwamba mirathi inakwendaje. Hii italetwa na Sheikh Muhammad Konseli na Sharif Tahir Al-Musawa na Sheikh Abdullah Mundhir, kwa sababu ni mada yenye viwanyo vingi. Lakini kuna wakfu, hii italetwa na Sheikh Taha Suleiman Bani, maana hizi nyakfu hizi zenye kutolewa zina matata mengi, lakini sio mahala pangu, wako masheikh tumeshawapanga watazungumza. Sasa kuwaharibia utamu wa zile mada zao. Na kuna kuwatii wazazi wetu wawili na athari za kukataa udugu na ujirani. Hii mada muhimu sana. Watu leo hawana toa na wazazi wao. Watu leo hawajui umuhimu wa udugu. Tunasema mimi sina haja na wewe, tutaonana mpaka siku ya kiyama, sitaki kuzungumza na wewe mpaka siku ya kiyama. Haya mambo katika Uislamu hayapo. Hii itatolewa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Sabi. Na kuna mada nyingi. Kuna ukati na kati katika Uislamu, alwasatiyya fil Islam, itatolewa na mudiri wa Markaz al-Islami kule Chang'ombe. Na kuna mada nyingine nyingi ambazo tukizitaja moja baada nyingine tutachukua muda mrefu sana. Kuna falsafa ya somo, kuna somo ni kinga, kuna somo na utafiti wa uongozi, kuna somo na uchumi, namna somo inavyojenga afya, kuna falsafa ya mirathi, kuna mirathi, alafu kuna falsafa ya mirathi. Hayo yote tutayapata katika bisati la Mtoro. Kishe kuwa wasikivu na watu ambao tunahudhuria katika darsa hizi, ni darsa muhimu sana. Hayo niliyoyataja nimedokeza dokeza juu ya baadhi ya mada ambazo zimeletwa kwangu kwa ajili ya kuhudhurishwa hapa Mtoro katika kipindi hiki cha mwezi mzima wa Ramadhani.